Kocha Salum Ali Haji kutokea visiwani Zanzibar kule amekuja Dar es Salaam kukabiliana na Singida Fountain Gate kwenye mchezo wa awali kombe la shirikisho Afrika. Tuambie maandalizi, tumeshuhudia hapa mazoezi yakiendelea kwa jioni hii ya leo. Maandalizi yanaendeleaje mpaka kufikia hivi sasa?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi kwamba tunaendelea vizuri, wachezaji wote wana ari, wana nguvu, tuna wachezaji karibu 30. Kwenye mechi hiyo tutawatumia 20, tuna imani yangu manake tuna jeshi ambalo linakaa reserve. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri kwenye eneo hilo.
Kwa namna ambavyo unaiona Singida Fountain Gate FC ikicheza kwenye mechi zake za ligi lakini pia kwenye ngao ya jamii kule, unadhani itakuwa ni mchezo wa namna gani?
Bila shaka mechi itakuwa nzuri na ya kuvutia, lakini pia itakuwa ngumu. Singida ni timu kubwa na ukilinganisha na JKU.
Laus Muhindi, habari.
Salama kabisa.
Hongera kwa mazoezi.
Asante sana.
Yaani ili jasho likitoka unaelewa kwamba kivumbi na jasho.
Ya, hicho ndo kilichoagizwa kutoka kisiwani.
Yaani visiwani kule wameagiza kitu gani?
Kivumbi na jasho kimwagike katika uwanja.
Dhidi ya Singida Fountain.
Yes.
Je, Singida hamuogopi?
Tukisema tuogope itakuwa kama tunawashushia heshima yao, lazima tuogope kwa sababu huu ni mpira, mpira lazima tuende, lazima tuhofiane, ndio mpira unavyokuwa yani. Kwa tukisema tuogope inakuwa kama tumewadharau, katika mpira kitu kama hicho hakipo kabisa. Kwa lazima tuwape heshima yao.
Kucheza mbali na nyumbani kwa maana kule visiwa Zanzibar, michezo yote miwili kuchezea hapa Dar es Salaam. Hii haitawaathiri kwa namna gani kwa sababu mnacheza mbali na nyumbani?
Hapana, kwa sababu kote ni nyumbani, kule ni nyumbani na huku ni nyumbani. Na si mara ya kwanza kucheza katika uwanja. Kwa hiyo tumezoea, ndio maana unapata mazoezi tuna enjoy yani kama tuko nyumbani vile vile. Nadhani mwenyewe umeona.
Hakuna cha tofauti.
Kuna cha tofauti kabisa.
Nimeambiwa wewe ndo mshambuliaji hatari kwenye klabu ya JKU.
Kama ulivyosikia, ila uwanjani ndo
Unadhani ni kwa nini kocha ameeleza kwamba wewe ni mshambuliaji ambaye ni hatari na amekutegemea, na hata kwenye kuchagua wale ambao kufanya nao mahojiano amekuchagua wewe?
Yeye ni mwalimu, mwalimu anaona na ameamini kile ambacho amekisema kama mwalimu. Kwa hiyo pia ni shukuru pia kwa hilo.
Laus anamwangalia nani sana kwenye career yake na nafasi yako ya ushambuliaji?
Kijana yote ambaye amecheza JKU Sports Club hatuacha kumwangalia Feisal Salum kwa sababu ni mwangaza wetu kwa Zanzibar na hata kwetu pia kwenye klabu yetu. Ni role model wetu yani.
Fei anaangaliwa sana JKU eh?
Yeah, na hata mwenyewe pia akipata mapumziko huwa anakuja kuchukua vya kwetu sisi. Kwa wote tunaangaliana kwa muda tofauti tofauti. Akiwa kwenye klabu yake anakuwepo, akija nyumbani lazima acheze na sisi ili apate kuchukua vitu ambavyo sisi tunavyo aongeze kwenye kazi yake.
Umetazama namna ambavyo Feisal amekuwa mchezaji wa kwanza kwenye ligi ya NBC kufunga hat-trick dhidi ya Kitayosce.
Yeah, nimetazama hilo na tumejifunza pia experience yake, na muona hata anapofunga anafunga ni bila wasiwasi. Kwa hiyo pia tunapata hamasa zaidi kwamba tukifika maeneo fulani tumwige vile anafanya.
Unatamani siku moja Laus aje kucheza Tanzania bara?
Yeah, hilo ni kila mchezaji ambaye yupo kisiwani lazima atamani kucheza huku kwa sababu kuna vitu vingi yani.
Timu gani ambayo unapenda zaidi kucheza? Zipo timu nyingi, Simba, Yanga, Azam FC, Singida Fountain Gate ambao mnacheza nao ambazo zinafanya vizuri. Ipi wewe inakuwa chaguo la kwanza kwa timu za visiwani huku Tanzania bara?
Hiyo naomba kidogo iwe ndani ya moyo kwa sababu kila tunachokisema na kwa sisi ni binadamu na habari zinaendelea. Naweza kusema leo mfano Simba, Yanga, kesho na kesho kutwa klabu fulani na kuchukua na kwa ni watu wanakumbuka. Binadamu tuna tabia ya kukumbuka matukio ambayo yamepita nyuma yetu. Kwa hiyo hiyo ache ibakie ndani ya
Moyoni. Sio Simba Simba kweli, Yanga Yanga, Azam Azam wewe.
Hapana.
Sio kweli.
Klabu yoyote, sehemu yote tunacheza sababu mpira ni mchezo wa riziki pia.
Unaiona wapi JKU kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho ikianza kutupa karata yake dhidi ya Singida?
Natamani kusogea mbele zaidi, hayo ndio malengo yetu sisi wachezaji na pamoja na viongozi wetu pia hata mwalimu wetu. Kwa hiyo tunatamani tufike mbele zaidi. Hatuwezi kusema tumekuja kushiriki, tumekuja kupambana ili tuweze kusogea mbele zaidi.
Nafasi hatua ya chini zaidi JKU ishie kwenye hatua gani ambayo umejiwekea malengo?
Wacha tumalize na Singida kwanza.
Malize na Singida kwanza.
Yeah, alafu tutajua wapi tupo kwa sababu
Kwa sababu
ndio mpira, wacha tumalizane kwanza hapa alafu tutajua wapi tupo na wapi tunatakiwa tuende. Kwa hiyo
kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kule visiwani Zanzibar, lakini hata ambao wapo hapa Tanzania bara, unawacha na ujumbe gani?
Kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho.
Yeah.
Umeng'ang'ania sana hii kivumbi na jasho.
Ni msemo sahihi kabisa kwa wapambanaji. Yaani inaleta hamasa kwetu na hata mashabiki wetu tunajua kwa nini mpaka sisi tuko hapa.
Asante sana.
Asante pia.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.